Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea.
Unayo sababu? Ndio, ndio.
Naona kuna siku nyingi hapa nilipotea kidogo.
Ulipotea.
Nikawa nimeenda kwa bibi yangu huko kijijini.
Ah, kumbe hukupotea. Ulipotea, Ulienda, Ndio.
Nilikimbia tu kidogo. Nikaenda huko kwa bibi yangu, nilitoka huku na mtoto.
Ndio. Ulitoka huku na mtoto.
Nikaenda huko kwa bibi.
Weka vizuri. Ulitoka huku na mtoto, baba yake alikuwa wapi wakati unatoka naye? Weka vizuri, Yesu amekufanyia.
Baba yake alikuwa hajulikani aliko.
Alikuwa hajulikani aliko.
Maana alikimbiaga hata mawasiliano sikuwa naye.
Akakataa. Yani mlipokula vitu akakimbia.
Akakimbia.
Haikujulikana iko wapi. Baada ya maombi nini kilifanyika?
Baada ya maombi nilitoka hapa. Kwanza mimba ilinisumbua sana.
Ndio.
Kujifungua yani ilikuwa ni shida.
Mnamkumbuka huyu binti jamani? Mama yake si ni Eliza. Eliza yuko wapi?
Yuko hapa, naomba asimame anyoshe mkono.
Huyu hapo. Huyu binti unakumbuka? Kipindi kile anakuja kwenye maombi hapa yuko hivi. Mnakumbuka? Ndio huyu sasa. Sasa hivi amebadilika, yuko sawa. Karibu.
Basi mimba nilibeba kama kawaida mpaka ikafikisha miezi 10.
Miezi 10 ilipitiliza.
Ilipitiliza ikafikisha mpaka miezi 10.
Ndio.
Nikawa najitahidi kuomba. Mwisho wa siku nikaona ngoja tu niende kanisani, labda wakanifanyie maombi.
Ukaja hapa.
Nikaja hapa nikakukuta haupo.
Ndio.
Nikamkuta mama mchungaji.
Ndio.
Nikamwambia, nikamweleza, nikamwambia mama, naomba unifanyie maombi.
Akakuombea.
Maana nitegemea nitajifungua mwezi wa 4. Mwezi wa 4 huo ukapita mpaka ukafika mwezi wa 5.
Ndio. Ndio.
Huo mwezi wa 5 ndio nikaja hapa. Kanifanyia maombi mama mchungaji. Yaani alivyoniombea kama leo. Kesho yake asubuhi nikaamka na umo uchungu. Baada ya hapo muda wa saa ngapi? Saa 12 uchungu kakazana.
Ndio.
Mpaka muda huo wa saa 1, saa 2 wakabidi wanipeleke hospitali.
Tufanye ukazaa. Ukazaa.
Wakanipeleka.
Sasa ukazaa, wewe piga tu kazaa.
Nilipofika nikazaa, lakini
Maana kile ukanipeleka utasema nikapanda baskeli. Mara baskeli nikaona nzito, nikapanda jamani, ukazaa. Twende hapo.
nikafika nikazaa kwa bila shida na kwa hilo jambo
Ndio. Bila shida, ingawa uko umepitiliza miezi.
nilijifungua salama, kupata shida yoyote.
Salama kabisa. Mtoto gani?
Wa kiume.
Hebu ongeza makofi na vigelegele. Ndio huyo hapa. Baada ya kujifungua baba yake sasa. Maana unatuambia umeshakutana na baba yake. Na sasa hivi kweli tabasamu baba yupo.
Baada ya kujifungua nilikaa huku sijui miezi mingapi, hata nimeshaisahau.
Ndio. Achana nayo hiyo miezi, twende.
Baada ya hapo wakanihitaji bibi yangu kwamba niende nikamsaidie nini kazi, kwa kuwa nimejifungua niko mzima.
Ndio.
Baada ya hapo nikaelekea huko kwa bibi.
Ukafika.
Nikafika huko kwa bibi, nimekaa na kwenyewe miezi sijui mingapi.
Achana hiyo miezi.
Akanipigia simu, mume wangu, kuna shemeji yangu, mume wangu.
Mume wako sasa akakupigia simu, sio wangu, wako. Akakupigia simu.
Wakaanza kuniambia wa ndugu zake kwamba mume wako anakuhitaji, kila siku anatusumbua kwamba tukupatie simu, tunakutafuta.
Baada ya maombi akaenda kwa bibi. Yule aliyekimbia akaanza kupiga simu. Nami naomba 20 na 24, 23 waliokukimbia wakupigie simu. Sema amen. Sema amen. Utapigiwa simu. Sema nitapokea. Kabla ya mwaka kumalizika watakupigia simu. Tupe mautamu hayo. Twende.
Baada
Kameramani unarudi haraka.
ya hapo akawa wamenipatia simu, kaniambia huyu hapa mume wako uongee naye.
Ndio. Kwa mara ya kwanza.
Nikapokea simu, tukaanza kuongea naye hapo.
Wacha. Ndio.
Kaniuliza umeshajifungua mtoto gani? Nami nikamuuliza na wewe unazaga kumbe?
Kawaida yao huwa wanaulizaga.
Na wewe unazaga? Nikamuuliza hivyo kwa kuwa moyo umeshachukia sana.
Ndio, ukamuuliza yule baba watoto kwamba leo unazaaga?
Nikamuuliza Nikamuuliza hivi.
Wanaume.
Akasema wewe, mimi najua uko na mwanangu. Kamuuliza una mtoto wako? Si uliniachaga na mimba, alafu kanitelekeza, hukuniachia hata hela ya matumizi, na mpaka cha leo sina hata mia ile ya kutumia mtoto.
Ndio. Ukamwaga nyongo yote. Baada ya hapo sasa unachezea wanaume.
Baada ya hapo akasemaje, nataka nije nimuone mwanangu.
Gia ya kwanza hiyo.
Akasema hivyo. Nikamwambia hata ukiacha haina shida, kama nikukuza nitamkuza. Baada ya hapo akawa amepiga simu nakuja nakuja, na mimi kamwangalia tu. Mwisho wa siku anakuja kunipigia simu, nimekuja huku ila huko nimeona nisije, maana nikija huko nitakuja nikamatwe. Akaenda mpaka huko Katoro.
Ulikuwa mtoto wa serikali wakati vitu vinafanyika.
Kuwa anasoma.
Ndio.
Baada ya hapo
Serikali ya nani? Ya Magufuli au Ya Magufuli.
ya Magufuli?
Baba, twende.
Baada ya hapo akanipigia simu, huko siji, nikija huko nitakamatwa.
Ndio.
Mimi nikasema wewe mwenyewe ukipenda uache, shida sio ya kwangu.
Ndio.
Mtoto huyu nitakuza. Baada ya hapo akanipigia simu, niko huku kwa baba Katoro, kwa hiyo inatakiwa uje.
Ndio.
Na mimi nikasema mimi kukuja huko siwezi.
Tufanye sasa mkakutana.
Wewe mwenyewe umeshindwa kuja, alafu mimi tena
Maka sasa hapo utaanza kutuambia mpaka akanibembeleza. Mkakutana,
Nikakataa kwendako. Lakini mwisho wa siku huyo mtoto akaanza kunisumbua, sijui alikuwa anasumbuliwa na mzimu ya kwao na babu yake. Mtoto akaanza kulia,
Wakaminya sehemu.
Mtoto akawa analia, yaani ukiamka asubuhi mtoto unakaa naye kama kawaida, ikifika muda wa jioni saa 1 mtoto anaanza kulia.
Utajipeleka,
Ukiingia kulala haulali, Unakaa unabembeleza mtoto.
Ukafanya nini sasa? Sawa, ukafanya nini?
Baada ya hapo tu akanipigia simu, tunaomba huyo mtoto umlete, baba mkwe sasa. Anasema naomba huyo mtoto umlete, nataka nimuone, usipomleta huyo mtoto atakusumbua sana.
Sawa, ukaenda.
Na mimi nikampeleka sasa huko kwa babu yake Katoro, na baba yake alikuwa huko kwa baba yake.
Maisha kaanza.
Nikampeleka mtoto, tumeishi huko, tuna miezi tumekaa huko.
Yaani ulivyompeleka hukuwahi kurudi. Hebu mpigie tena makofi Bwana Yesu. Haleluya. Kwa sasa hivi wewe na baba watoto mko pamoja
mpaka cha leo sasa tunaye pamoja
mpaka cha leo.
Tunaye
mpaka dakika ya leo na sekunde ya leo. Ongeza tena makofi. Sema no stress kwa Yesu. Haleluya. Lakini si mnamuona jameni, yupo mewaketi. Haleluya. Kwa hiyo Bwana amekutendea.
Bwana amenitendea, lakini nazidi kumshukuru kwa kuwa amenipa uzima.
Ndio.
Bado Mungu naomba aendelee kunibariki siku zote.
Ongeza tena makofi. Haleluya. Sawa. Asante, mpe mic huyo.
Bwana wabariki sana.
Amen.